Mtazamaji, mara baada ya mapumziko mafupi, na yalikuwa ni mapumziko kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha wageni wetu ambao tuko nao leo hii asubuhi. Naamini wana jambo zuri sana kwako, na ndio maana wakaona hapana, hatuwezi kuiacha hii siku ikapita, lazima tuje hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi. Lakini pia na wewe mwananchi leo hii ama mtazamaji utapata nafasi pia ya kuweza kushiriki kama utakuwa una swali, kama pia utakuwa una maoni, basi namba yetu ni 0714 75 45 94. Namba ni 0714 75 45 94. Utapiga hapa simu alafu then kama utakuwa na maoni na swali basi utauliza. Tayari niko na wageni hapa kutoka Tanzania Revenue Authority TRA. Anasema ni mamlaka
Ni Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Mimi nikisikiaga neno mamlaka ndio maana nikauliza vizuri kwamba ni mamlaka. Niko na Mr. Richard Kayombo pamoja na Shuweikha Khalfan. Watajitambulisha nafasi zao then tuanze mazungumzo. Nianze na kwako hapa.
Asante sana. Mimi naitwa Richard Kayombo, ni mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Asante sana. Mimi naitwa Shuweikha Salum Khalfan, ni afisa elimu na huduma kwa walipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa upande wa Zanzibar.
Najua mna jambo jema sana, linawezekana likawa kubwa kwa upande wenu, linawezekana pia likawa kubwa kwa Tanzania ambaye anatutizama sasa hivi. Tungepata angalau kidogo kwanza utangulizi wa kile ambacho kimewafanya leo mwepo hapa.
Kwanza kabisa nitoe nafasi hii kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kushukuru watazamaji wa kipindi hiki kwa muda huu, lakini pia niwashukuru kituo hiki cha television kwa kutukaribisha hapa kuzungumza na wananchi wa Zanzibar. Sisi kwetu jambo kubwa katika huu mwezi wa saba ni kutoa shukrani kwa walipa kodi. Hakika sisi tumepewa mamlaka ya kukusanya mapato katika nchi hii, lakini wanaolipa kodi hiyo ni wananchi, na mara nyingi tunakutana nao, tunawasiliana nao kwa ajili ya kukusanya kodi, lakini tukaona si vyema sana tukaishia tu kukusanya kodi, tunawakumbusha kulipa kodi, tupate wasaa tuweze kuwashukuru.
Ndio.
Tuwashukuru kwa sababu nichukulia kwa mfano tu miaka hii mitano, walipa kodi wameongezeka kasi ya kulipa kodi, wamelipa kodi kwa hiari, lakini vile vile wamekuwa wepesi wa kutupa maoni mazuri sana ya kujenga, ya kufanya sisi tuweze kuboresha namna tunavyokusanya kodi.
Ndio.
Na hakika imeleta hamasa kiasi kwamba tumekuwa washirika badala ya kuanza kukimbizana hapa na pale, na hatuna budi kuwashukuru kwa sababu hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia niwashukuru pia wadau wengine.
Ndio.
Najua tumeshirikiana walipa kodi, lakini pia kuna wadau wengine wanatusaidia. Kwa mfano ukianza kabisa viongozi wa serikali pande zote mbili, serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha ulipaji wa kodi, kwa sababu sisi tunapokusanya kodi tunaipeleka serikalini. Serikalini inapangiwa matumizi ili sasa ilete maendeleo, aidha kutoa huduma za jamii au kujenga miundombinu mbalimbali ambayo mtu mmoja mmoja hamwezi kuifanya, isipokuwa serikali inabidi afanye kwa niaba yetu. Lakini pia tumeona kuna nidhamu kubwa sana katika matumizi ya kodi hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, mfumo mzima wa serikali zote mbili kwa kusimamia hilo. Lakini wako wadau wengine, vyombo mbalimbali vya dola ambao vinatusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Wengine hatuwezi kufanya peke yetu, lazima tushirikiane hapa na pale kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa ujumla nasema tunatoa shukrani nyingi kwa walipa kodi na wadau mbalimbali ambao wengine naweza kushinda kuwataja, ikiwemo vyombo vya habari ambao umetusaidia kupaza sauti. Sisi tunasema alafu nyinyi mna amplify. Kwa hiyo inapofika ujumbe ule kwa wananchi, mmekuwa sauti yetu. Lakini pia wakati mwingine mnaibua issues ambazo zinajitokeza huko mtaani, changamoto zetu, au wakati mwingine sisi wenyewe pale ambapo hatufanye vizuri, mkiibua mnafanya tunanyooka, tunaanza kuweka mambo vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru wote katika kipindi hiki cha mwezi wa saba, na hasa leo kwa kuwa tuko Zanzibar, tunaomba kufikisha salamu hizo kwa walipa kodi wetu popote walipo na wadau.
Sawa. Nimefurahi kusikia hata vyombo vya dola vinasaidia kwa sababu muda mwingine sisi ambao tunaishi huko mitaani kuna zile siku tunazionaga, zinaweza kukuta leo Jumatatu, unaweza kukuta kuna msururu pengine wa maduka yote yamefungwa.
Uliza hawa vipi? Wote wanauguliwa ama wote wana tatizo? Kumbe kuna mishemishe ambazo zinazoendelea. Hawa ndio wale ambao wanakuwa ni wakwamishaji, kwa sababu unapolipa kodi ni kwa maendeleo ya taifa. Kwako hapo madam, kama kuna la kuongezea kwanza hapa kwenye utangulizi kabla hatujahamia kwenye mambo mengine.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kama alivyokwisha kuelezea mwenzangu kwamba lengo letu hasa ni kutoa shukrani. Kwa sababu kama tujuavyo TRA sisi tumepewa kazi ya kukusanya kodi za serikali, lakini hizi kodi, anayelipa kodi hasa ni yule mlipa kodi ama raia ambaye anapata kipato ama amefanya biashara na akapata kipato chake kutokana na biashara akalipa kodi. Kwa kweli tumeona katika kipindi hichi tumeshirikiana nao vizuri sana, na kwa kweli tumeweza kuongeza makusanyo ya kodi kutokana na haya mashirikiano yao makubwa ambayo wametuonyesha. Kama binadamu tu tunaona tuna haki ya kuwashukuru kwa yale mashirikiano yao makubwa, na kwa sababu hasa kwa sasa hivi inaonekana kwamba TRA ukusanyaji wetu wa kodi umekuwa ni mwepesi kwa sababu wao walipa kodi wanatupa ushirikiano. Kwa kweli tunawashukuru sana, na kwa kweli hasa lengo letu ni kutoa shukrani zetu kwa hizo jitihada zao, lakini kubwa tunawahamasisha tuendelee kushirikiana na kulipa hizi kodi za serikali ili kuwezesha serikali kufanya mambo makubwa katika hizi huduma ambazo sisi tunazipenda.
Sawa. Mtazamaji unaweza ukashiriki hapa na sisi kama utakuwa una swali ama pia kama utakuwa una maoni. Namba ni 0714754594. Hilo ndilo kubwa ambalo limefanya TRA leo asubuhi wawepo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na sisi kwa pamoja. Tuje sasa kwenye ishu nyingine. Tumeshafahamu kubwa ambalo limewafanya leo mwe hapa. Kwenye mwongozo hapa naona kuna sheria za kodi zinazosimamiwa na TRA Zanzibar. Na kama ambavyo tunavyojua tukizungumziaga swala la muungano, yani lazima, yani TRA waga hamkosi kuzungumziwa. Yani lazima mtazungumziwa. Kwa hiyo tuzungumzie hapa katika hizi sheria za kodi ambazo zinazosimamiwa na TRA Zanzibar.
Labda kwa kuwa tuko Zanzibar, naomba tuweke haya vizuri. Kwa masuala ya kodi kwa hapa Zanzibar, ziko taasisi mbili.
Ndio.
Ipo taasisi ya TRA ambayo tunahusika na kodi zile za muungano, lakini ipo taasisi inaitwa ZRB ambayo yenyewe inahusika na kodi za mlaji ambazo za ndani ya ndani ya Zanzibar, na hilo atakuja kuizungumzia vizuri mwenzangu kwa upande wa kodi zile ambazo zinakusanywa na ZRB ili kuweka vizuri, lakini kwa ujumla sisi upande wa
Ndio. Jirani zetu hapo. Okay. Kabla sawa. Mimi nilikuwa nataka nijue kwanza hizi za muungano ni zipi hizi?
ndio nakuja huko sasa.
Sawa.
Hizo zinazokusanywa za muungano, zile kodi ambazo kama kodi za mapato, kama wanafanya biashara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna zile kodi za mapato, hizo inabidi zikusanywe na TRA. Unaona? Lakini pia kuna kodi zile za forodha, hizo pia zinakusanywa na TRA kwa sababu zile ni kodi za muungano. Na kodi za mapato ni zile ambazo unafanya biashara yako, kama either inawezekana kuna makundi mawili, inawezekana kuna wale makundi ambao watu wanatakiwa watengeneze hesabu za mizania kwa ajili ya kuangalia umepata faida kiasi gani na kadhalika, na kwa hiyo kodi inatozwa kutokana na faida uliyoipata. Lakini kuna kundi lingine la wafanyabiashara ambao si lazima utengeneze mahesabu yale, ila unafanyia makadirio na unalipa kwa awamu. Kwa hiyo hao pia nao ni sehemu ya kodi ya mapato vile vile. Lakini ziko kodi zile ambazo sema za forodha, umeagiza bidhaa kutoka ng'ambo, unaingiza Tanzania, iwe umeingizia Zanzibar, umeingizia bara, wewe unatakiwa kulipa kodi zile za forodha ambazo hizo na zenyewe ni sehemu ya kodi za muungano. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kodi ambazo tunatoza kwa upande wa kodi za muungano kupitia TRA. Lakini mwenzangu atazungumzia vizuri zaidi kwa upande wa zile ambazo zinakusanya na wenzetu wa ZRB. Na niseme tu sisi wote ni washirika, tunafanya kazi moja, japo kuna mgawanyo kutokana na sheria jinsi ilivyopangwa, kuhakikisha kwamba kuna mapato yanayoingia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar moja kwa moja na kuna mengine ni ya muungano.
Okay, sawa. Hapa tumepata mimi pia nimepata elimu. Kigagaziko ambacho nilikuwa niko nacho kidogo kimeniondoka. Natumai pia na mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi utakuwa pia hapa na wewe umepata ufafanuzi. Kwa hiyo naamini Changamoto zetu zile za kusema mbona huku TRA huku nini, nafikiri pia hapa Mr. Richard ameweka vizuri swala hilo. Tuzungumzie sasa zile kodi zetu za ndani za ZRB zile.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ningependa wasikilizaji waelewe kwamba katika mfumo wa nchini kwetu Tanzania ni Jamhuri ya Muungano baina ya Zanzibar na kule bara, na katiba ya Jamhuri ya Muungano imeweka wazi kwamba kutakuwa kuna sheria mbili kubwa za kukusanya mapato ya serikali ambazo ni sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004 na sheria ya ushuru wa forodha na bidhaa.
Ya Muungano ndio.
Na taasisi ambayo imeanzishwa katika hichi chombo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia hizi kodi mbili na kuzikusanya ni hiyo Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Na kwa ilivyo kwamba TRA ni chombo ambacho kinafanya kazi katika maeneo mawili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa Zanzibar na kule bara, na kimsingi inasimamia na kukusanya kodi mbili kubwa ambazo ni kodi ya mapato na kodi ya ushuru wa forodha na bidhaa. Na tukumbuke kwamba kila kile ambacho kinakusanywa na TRA kinatumika katika lile eneo ambalo limekusanya. TRA tuliokuwepo Zanzibar, kila tunachokikusanya kinakwenda moja kwa moja katika hazina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kutumika kwa huduma za Zanzibar tu. Na TRA iliyokuwepo kule upande wa kule Tanzania mainland, wanachokikusanya pia kinatumika kwa upande wa kule. Kwa maana hiyo tukiangalia kama kimfumo, TRA kimsingi tunakusanya kodi mbili tu, kodi ya mapato na kodi ya ushuru wa forodha na bidhaa. Je, hizi kodi mbili kweli ndo zitatosheleza yale mahitaji ya huduma za jamii? Hapana. Sasa hizi nchi wanachama katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeruhusiwa kuanzisha sheria nyingine za kodi mbalimbali ambazo hizo sheria zinakuwa sio sheria za muungano, na pia ziko huru kuanzisha vyombo vya kusimamia hizo sheria ambazo sio za muungano, lakini pia hazijakatazwa kuanzisha sheria za kodi na ikaipa TRA kuzisimamia.
Okay.
Kwa maana hiyo, kimsingi kwa upande wa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha sheria mbalimbali ambazo sio za muungano. Kwa mfano, kuna sheria ya ongezeko la thamani, kuna sheria za hoteli, kuna sheria za petroli na sheria nyingine mbalimbali ndogo za kufanya biashara ndogo ndogo ambazo sio za muungano. Hizi sheria mwisho wake kutumika ni Zanzibar, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaanzisha chombo maalum ambacho kinajulikana kama Bodi ya Mapato Zanzibar ama ZRB. Lengo lake ni kukusanya kodi zote ambazo sio za muungano kwa upande wa Zanzibar. Kwa maana hiyo, kwa Zanzibar tuna taasisi mbili za kusimamia sheria za kodi.
Za kodi.
TRA tunasimamia sheria za muungano ambazo tunasema ni sheria ya kodi ya mapato na sheria ya ushuru wa forodha wa bidhaa, na ZRB unasimamia kodi ambazo sio za muungano, ikiwemo hiyo kodi ya ongezeko la thamani VAT ambayo tumezoea sana. Iwapo tunanunua umeme, tunanunua maji, tunanunua bidhaa mbalimbali, unaona wameandikwa VAT tayari imeshakatwa.
Okay.
Ile ni kodi ambayo sio ya muungano. Hii inasimamiwa na ZRB kwa upande wa Zanzibar. Lakini vipi kuhusu upande kule bara, wenzetu wakoje? Kama tulivyosema kwamba TRA ni chombo cha msingi ambacho kinakusanya kodi za mapato na kodi ya ushuru wa forodha na bidhaa. Lakini pia kule bara nao wenzetu kuna hizo sheria ambazo sio za muungano. Kuna kodi ya hiyo ongezeko la thamani na kuna kodi nyingine mbalimbali, hata kuna kodi ya majengo. Nadhani nasikia kule wenzetu bara wanakusanya kodi ya majengo. Hii kodi ya majengo sio kodi ya muungano, lakini tumepewa TRA kwa kuwa tuna mifumo na tunaweza kuikusanya vizuri. Kwa maana hiyo kodi ya majengo sio kodi ya TRA, lakini tumepewa TRA, tunaisimamia na tunaikusanya vizuri. Kwa maana hiyo, kwa upande wa bara mara nyingi TRA inasimamia kodi mbili za msingi ambazo ni kodi ya mapato na kodi ya ushuru wa forodha na bidhaa, lakini pia kuna kodi nyingine mbalimbali ambazo sio za muungano kwa upande wa bara pia zinasimamiwa na TRA, hata hiyo kodi ya majengo.
Kama usikilizi kwa makini mtazamaji, unaweza kujikuta hauelewi vizuri, lakini ni vitu ambavyo vinatolewa ufafanuzi wa hali ya juu. Na hapa wakati tunazungumza kuna miss call zaidi ya 33 ambazo zilikuwa zinaingia, kwa sijajua watu wanataka kufahamu kwenye kipengele gani. Lakini mtazamaji unaweza ukaendelea pia kupiga simu hapa kupitia nambari yetu 0714 75 45 94. Yaani tuwe tu huru. Naona na makaratasi hapa yanadondoka baada ya kusikia mlongo mzuri tu wa ulipaji kodi. Lakini kwa tumsikilize kwanza mtazamaji kidogo. Haya, sawa.
Sawa sawa.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunaongea na nani na uko wapi?
Mimi Mohamed niko Fuoni.
Karibu Mohamed, kama una maoni ama una swali.
Asante sana. Mimi ni mlipa kodi
Ndio.
wa hizo sekta zote mbili hizo. Lakini nilikuwa nataka kujua kwa nini Zanzibar, sitaki kurudisha nyuma mchakato hii, lakini nataka kujua tu kwa nini Zanzibar tunalipa kodi mbili. Watu wenzetu Tanzania bara kule wao TRA tu iko moja.
Okay.
Kwa nini Zanzibar kuna TRA alafu kuna ZRB? Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. Lakini swala langu la pili, kwa nini tunashuhudia sana watu wanafanya kazi katika maeneo haya hasa TRA, na kila mtu hupendelea sana kufanya kazi kwa TRA, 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 TRA. Sasa tunashuhudia watu wanafanya fujo sana katika matumizi. Inakuwaje? Je, mishahara ni mikubwa sana, maposho au ndo mazigizaga hayo? Fujo nyingi sana.
Sawa Bwana Mohamed, utapenda ujibiwe ukiwa hewani ama utakata simu alafu utizame majibu kupitia TV yako?
Nitapitia TV.
Haya basi sawa, shukrani sana.
Yeah, labda tumjibu moja kwa moja. Nadhani mwenzangu hapa amezungumzia vizuri sana kwamba kuna kodi za muungano na kuna kodi ambazo sio za muungano. Kwa Zanzibar kuna ZRB inakusanya kodi zile ambazo sio za muungano, na kule bara kuna kodi ambazo sio za muungano, zile kama kodi ya majengo na vitu vingine ambavyo kule kulikuwa zinakusanywa na halmashauri na taasisi zingine, lakini serikali ikaona kwamba kwa kuwa kuna mamlaka ya mapato yenye ujuzi, yenye uweledi wa kukusanya kodi hizi, sasa hivi imezileta zote mamlaka ya mapato.
Okay.
Vinginevyo kule ilikuwa na halmashauri, baada ya kuunda na mamlaka nyingine, zile mamlaka za halmashauri zilikuwa zinakusanya hizo kodi. Kwa hiyo ni vitu vinafanana tu, sema tu miundo inaweza kuwa ni tofauti kidogo, lakini kwa ujumla ni kwamba hiyo ndio bara kule imefanyika hivyo. Na huku kwa sababu ya sheria iliyo ya muungano, Zanzibar ikaonekana ni vizuri kukawa na taasisi nyingine ya kukusanya kodi za zingine ambazo sio za muungano.
Okay.
Lakini kwa upande wa swali lake la pili, sina hakika sababu, lakini niseme tu sisi ni watumishi tu kama watumishi wengine wote, tunalipwa kama wengine wanavyolipwa, kwa sababu kwanza serikali ndio zinatulipa, hatujilipi wenyewe.
Aha. Eh, eh. Ndio.
Wakati mwingine watu wanafikiria kwamba tukikusanya mapato, tukitangaza tumekusanya mapato kiasi fulani, wanafikiri tunatoa humu tunajilipa. Hapana, sisi zote zinakwenda kule, alafu tunalipwa wote kama wengine wote.
Kumbe hamna mtu yupo.
Inawezekana wengine wanapenda kwa sababu ya kutumikia wananchi, lakini kwa labda sababu zingine zile ambazo watu wanafikiria labda kuna kukwapua ukija TRA, hakika hilo sasa hivi ni historia, kwa sababu tunayo misingi sasa hivi ya kudhibiti mtu yote anayefikiria kuja TRA kwa sababu anataka kuja kupata rushwa, hiyo tunadhibiti vibaya sana, kwa sababu tunayo paka idara kamili ambayo inasimamia jambo hilo, na wengi ambao walikuwa na tabia hizo wameshapata matatizo na wengi sasa hivi hawako kazini.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa ujumla ni mahala ambako mtu apende tu kuja kwa ajili ya kutumikia wananchi ili kukusanya mapato, taifa letu likue.
Sawa. Bwana Mohamed kutokea Fuoni, bila shaka utakuwa umepata majibu, na huku hili swali la mwisho nafikiri pia utakuwa umefahamu vizuri. Hamna vitu kama hivyo ambavyo wewe unavyovizungumza, majibu yake ni hayo. Na kwenye swali lingine ambalo la mwanzo uliliuliza kwa nini Zanzibar nalipa kodi mara mbili, bila shaka utakuwa pia umepata majibu mazuri tu kutoka kwa Mr. Richard hapa. Kipo cha kuongezea kwenye swali la mwanzo ama tuondoke kwenye mambo mengine?
Tuende katika mambo mengine.
Sawa, lakini pia mtazamaji, tuendelea tu kukusisitiza, unatakiwa piga simu kupitia 0714 75 45 94. Ehe, kama una swali, kama pia una maoni, TRA wako hapa leo kwa ajili yako. Natamani tuchambue sheria hapa japo moja ambayo nimeiona katika hizi sheria za kodi zisizo za muungano. Sababu hata swali la mwanzo kabisa la mtazamaji hapa ambao limekuja ni pia linahusiana na swali. Nimeona hapa kuna sheria ya ufundi stadi, lakini pia kuna sheria ya biashara Zanzibar, Zanzibar Training. Nimeona hapo, yani ndani ya mabano ni Zanzibar Training. Kidogo tupate elimu pia kwenye hizi sheria hizi.
Asante Sana ndugu mtangazaji, kama alivyokwisha kueleza kwamba kimsingi TRA tuna kazi mbili kubwa za kusimamia na kukusanya kodi ya mapato na kodi ya ushuru wa forodha na bidhaa.
Mm.
Kama ndiyo kazi zetu za msingi, tunaita kodi za sheria za Muungano. Lakini kama nilivyosema kwamba kuna kodi ambazo sio za Muungano ambazo zinaweza zikaanzishwa lakini akapewa TRA pia kuzisimamia, kama vile tulivyokwisha kueleza kwamba TRA tuna mifumo na tuna uwezo wa kuzisimamia. Hizo ni kodi mbili ambazo sio za Muungano lakini pia zinasimamiwa na TRA.
Ndio.
Tukianza kwa upande wa Zanzibar, tuna sheria ya biashara mwaka 2015. Sheria ya biashara ni sheria ya Wizara ya Biashara ya Zanzibar ambayo inataka kila bidhaa ambayo inaingia Zanzibar iweze kutozwa 5% ya thamani ya bidhaa inayoingia Zanzibar. Yoyote tu inayotoka bara ama nje ya nchi inalipa, na mara nyingi tumezoea kuita trade levy. Hiyo ni sheria ya biashara ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo tunaisimamia sisi TRA. Kwa vile TRA tuna kazi ya msingi ya kusimamia bidhaa zinazotoka nje ya nchi kwa mujibu wa sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, sheria ya forodha mwaka 2004, tunasimamia bidhaa zote ambazo zinaingia nchini. Kwa maana hiyo, kama TRA tulikuwa tuna nafasi nzuri ya kuweza pia kuisimamia hiyo sheria ya biashara ya Zanzibar ambayo inatutaka kila bidhaa ambayo inaingia nchini iweze kutozwa hiyo tunaita trade levy ambayo ni ya 5%, ama iwapo kutakuwa kuna magari yanaingia nchini kutoka nje ya nchi wanalipa shilingi 100,000, ama ikiwa kuna bajaji ama pikipiki unalipa 30,000. Kuna viwango ambavyo vimewekwa pale kwa bidhaa yoyote ambayo inatoka nje ya Zanzibar ikaingia Zanzibar kwa lengo la kufanya biashara, ni lazima ilipe hiyo kodi ambayo tunaita trade levy.
Okay. Okay, sawa.
Yeah. Na kwa upande wa hiyo sheria ya ufundi stadi, hii ni sheria ya Wizara ya Elimu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mm. Okay.
Lengo lake ni kutoza kodi kwa wafanya biashara ama wawekezaji ambao wanawaajiri au wameajiri watu zaidi ya wanne ili kutoa 5% ya yale mapato ambayo wanawalipa kila mwezi. Na hizi fedha kwa kweli zimekusudiwa kwenda kuendeleza vile vituo vyetu vya ufundi stadi, kwa sababu inaonekana kwamba mara nyingi hata hizi private sector wanapotaka kuajiri watu wanafanya interview, umesoma wapi wewe? Mimi nahitaji mtu aina hizi, anatafuta zile professionals. Sasa inaonekana kwamba hii private sector nayo lazima ichangie katika kuboresha hivi vituo vyetu vya ufundi stadi. Sasa hiyo ni sheria ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini tumepewa TRA ili tuweze kuisimamia, na kwa kweli tunaisimamia vizuri.
Mm. Mm. Okay, sawa. Tumezungumza mambo mengi na tumezijua, najua sheria ziko nyingi, lakini tumezijua zile sheria ambazo ni muhimu na sheria ambazo moja kwa moja zinatugusa walipa kodi, naweza kusema wengine labda wadogo wadogo na wakubwa kwa kiasi fulani, wote kwa ujumla.
Wote kwa ujumla.
Ehe. Mi kabla hatujaingia sehemu nyingine, mtazamaji, 0714 75 45 94, 0714 75 45 94. Kama utakuwa kuna mahala hujaelewa na kama pia utakuwa una swali basi na maoni, basi hiyo ndio nambari ambayo unaweza ukapiga simu. Bora upige simu, usitume SMS, piga tu simu, unauliza swali lako hapa moja kwa moja. Rudi kwako sasa Mr. Richard. Leo ni siku ya shukrani pamoja na uhamasishaji wa walipa kodi.
Uhamasishaji ndio.
Wajibu wa walipa kodi ni upi?
Wajibu wa walipa kodi uko aina mbalimbali, lakini labda nianze na kuna jambo ambalo sikuzungumzia mwanzo pale kwamba kuna yale majukumu ya TRA ambayo kwa namna moja nyingine yatagusia wajibu wa mlipa kodi.
Mm. Mm. Mm.
Tunayo mambo kadhaa ambayo tunayafanya, lakini kuna vipengele katika mambo hayo, kuna moja la msingi sana. Moja, tunatakiwa tutambue walipa kodi, na kuwatambua maana yake ni kuwasajili, ili tuwape namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Mm. Okay.
Ukishamtambua inabidi umkadirie, na ukishakadiria inabidi ukusanye kodi ili ipelekwe mahali panapohusika, serikali ipangie matumizi.
Mm. Mm.
Sasa katika msingi huo, kama kuna haja ya kutambua mlipa kodi, maana yake ni kwamba na wewe mlipa kodi ukianzisha biashara inatakiwa ujisajili. Huo ni wajibu wako, kwa sababu huwezi kuanzisha biashara tu ukaenda hivi hivi, kwa sababu lazima utambulike kama mlipa kodi, lazima uwe na leseni ya biashara hiyo, inapewa na mamlaka nyingine, lakini hayo ni wajibu wako, unatakiwa utekeleze huo.
Ndio.
Lakini ukishatambulika na ukakadiriwa, unatakiwa uje ulipe hiyo kodi, tena uilipe kwa wakati, kwa sababu ukichelewa kuilipa madhara yake ni kwamba utaweza ukakumbwa na adhabu au riba. Sisi tunapopewa malengo, malengo yetu hayana adhabu wala riba.
Kwa hiyo hatutaki wewe mlipa kodi upate shida ya kuja kulipa adhabu na riba bila sababu. Kwa nataka utekeleze wajibu wako kwa kulipa kodi yako tena kwa wakati.
Mm.
Lakini vile vile mlipa kodi anao wajibu wa kutoa taarifa pale ambapo anaona labda makadirio yaliyokadiriwa hayako sawa sawa. Anayo haki ya kupinga yale makadirio, lakini awe na vielelezo vinavyojitosheleza.
Okay. Ah, sawa.
Sio kupinga tu kwa sababu umefikiria tu kupinga. Wewe kama una sababu za msingi, una vielelezo vyako, sema jamani, mmekadiria hivi lakini biashara yangu haiko hivyo, basi tutaangalia.
Mm.
Kama ni kutembea biashara yako tutajiridhisha. Na wakati mwingine tunaweza kujiridhisha kwa namna mbalimbali. Moja, tunaweza kataka kuangalia mauzo yako yanaendaje kwa siku. Wakati mwingine tunalazimika labda tuweke kama ni biashara ambayo inauza, tuweke maafisa wetu pale angalie kwamba kweli unachosema ni sawa sawa. Tunaweza kukagua vitabu vyako tukaangalia, je, umeweka sawa sawa na unatoa risiti vizuri. Kama inawezekana kuna unasema mauzo ni madogo, kumbe mengine unauza una vitabu viwili, kingine unaweka kingine unaweka huko, lakini pale tukithibitisha kwamba kweli mauzo yako sawa sawa, hatuna shida, tunapitia upya makadirio yako na unaweza ukapata makadirio yakashuka kidogo, ili uweze kulipa kwa uhalisia. Lengo la serikali sio kumwonea mwananchi. Lengo la serikali ni kutoza kodi ya haki. Hata vile vitabu vya imani vinasema hivyo, kodi itozwe lakini kwa haki, sio dhuluma. Lakini pia serikali isipunjwe. Unaona, ndio lengo hilo. Kwa hiyo mlipa kodi ana haki, lakini pia ana haki ya kulalamika pale ambapo anaona anaonewa. Afisa asitokeze tu kama wengine tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale, tunapata taarifa kuna maafisa ama ni watu wanaenda, wengine inawezekana ni maafisa wanaenda kutumia lugha kidogo ngumu ngumu kwa walipa kodi. Hatupendi litokee. Tunataka walipa kodi wetu wahudumiwe kama unavyohudumiwa kwenye biashara. Unapoenda benki unapohudumiwa, nataka huko kwenye kodi pia uhudumiwe hivyo. Utoke ukitabasamu, sio kwa kutoka huko umenuna umekunja uso, hapana. Nataka iwe ni sehemu ya kufurahia, kwamba unaenda kulipa kodi yako kwa furaha, unatoka kwa furaha. Lakini pia vile vile pale ambapo mlipa kodi ana maoni ya kutoa, anao uhuru wa kutoa maoni yake kwetu ili tuweze kuboresha. Lakini jingine endapo mlipa kodi anataka kufunga biashara yake kwa sababu moja au nyingine, ana haki ya kuja kutoa taarifa, na akitoa taarifa kwetu tutasimamisha. Inawezekana ana sababu ya msingi, inawezekana ameamua kubadilisha biashara, inawezekana na changamoto za kifamilia, inawezekana ameyumba kimapato. Kwa hiyo hayo zote ni haki za mlipa kodi ambazo inabidi azitumie.
Mm.
Hatutaki mivutano kwa sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wa mlipa kodi zijitokeze.
Mm.
Ndio maana tunasema tunatoa shukrani kwa walipa kodi, lakini tunawahamasisha kutenda yale mema ambayo watastahili kuyatenda kwa kuwafahamisha haki zao. Na tunawashukuru sana vyombo vya habari, tunawashukuru televisheni yetu hapa kwa kuweza kufikisha ujumbe huu kwa walipa kodi, na tunaomba iendelee kuwa hivyo mara kwa mara.
Sawa, tumetoka hapa kwenye wajibu wa mlipa kodi, tumeona hii tumeunganisha moja kwa moja na kwenye haki za mlipa kodi eh?
Vyote vinaenda kwa pamoja.
Ah, okay. Madam hapo inabidi sasa tuje kwenye sekta nyingine hapa tuhame. Bila shaka Mr. Richard anatoa elimu ambayo natamani hata akae hata masaa 3 masaa 4 kwa sababu
Sisi tutakuja tena na tena. Ndio tumeanza hivyo.
Ehe, jinsi gani tunaweza tukazifikia huduma za TRA?
Asante sana ndugu mtangazaji. TRA tuna njia mbalimbali ambazo kama mlipa kodi anaweza akatufikia na tunajaribu kuzitandaza zaidi ili kumpa wepesi, ili tuweze kumsaidia iwapo atakuwa na tatizo lolote.
Mm.
Kwa sasa hivi unajua tuna kwa upande wa Zanzibar tuna ofisi mbili kubwa. Tuna ofisi ya hapa Maigwani, tuna na ofisi ya Kilimatinde kwa upande wa Pemba.
Mm.
Lakini kama njia ya kujitandaza zaidi na kumsogezea huduma mlipa kodi, hivi karibuni tumefungua ofisi nyingine katika jengo la Youth League pale Darajani, ambapo ukienda pia utaweza kupata huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na TRA, na tuna mipango ya kufungua ofisi zetu katika mikoa mbalimbali.
Ndio. Mm.
Kwa upande wa mkoa wa Kusini tumepanga kufungua katika eneo la Kitogani pale ili kutoa huduma kwa watu ambao wako kusini kule, ambapo hawatakuwa na haja tena ya kufika mjini. Na kwa wale ambao wako kaskazini tuna mipango ya kutengeneza ofisi katika eneo la Mkokotoni ili kuweza kuwapa huduma watu wa kaskazini. Lakini kwa upande wa Pemba pia tunatengeneza ofisi eneo la Wete Ajili ya watu wa kule kaskazini Pemba kupata wepesi wa kupata huduma za TRA. Lakini kama tunavyojua kwamba dunia sasa hivi ni utandawazi, na TRA tumefungua pia huduma zetu katika hii mitandao ya kijamii.
Iko kiganjani tunasema.
Tuna website yetu ambayo inajulikana kama TRA ambayo ni www.tra.go.tz, ambayo hii unaweza kuipata ukiwa na ile simu janja ama kompyuta yako nyumbani kwako tu.
Ndio.
Ukifungua katika website utaona kuna huduma nyingi ambazo unaweza ukazipata ukiwa nyumbani kwako. Kwa mfano, TRA tunafanya minada mbalimbali kwa bidhaa ambazo zimetelekezwa pale bandarini. Mtu ameleta bidhaa yake ameshindwa kuitoa kwa sababu moja ama nyingine, zikikaa kuna sheria za kupiga mnada. Sasa hivi huna haja kupiga kelele kwenye mabomba, unaingia tu kwenye mtandao pale. Unaingia, unajisajili kwenye mnada, unaona kuna kitu gani TRA watafanya mnada. Ni rahisi na wepesi, na watu wananunua, na hiyo minada inakwenda vizuri kwa kupitia hiyo mitandao.
Na watu wananunua hizo bidhaa zinazopigwa mnada hizo.
Lakini pia tuna huduma ya kusajili walipa kodi. Kwa kusajili walipa kodi, zamani ilikuwa unatakiwa ufike ofisini, upige picha, uweke alama za vidole. Sasa hivi ni wepesi kabisa kwa kutumia hiyo huduma ya mtandao. Ukiingia kwa www.tra.go.tz kuna eneo wanakuambia register TRA online registration.
Okay.
Ukiklik tu pale unajaza taarifa zako na tayari unakuwa umesajili TRA na tayari kupata ile TIN namba yako. Kwa kweli hizo ni miongoni mwa huduma nyingi ambazo tunazitoa kwenye mitandao. Lakini kama TRA pia tuna nambari za simu za bure tumeziweka ambazo mlipa kodi au mwananchi yote anaweza akapiga bure katika muda wetu wa kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 1 usiku. Ni simu za bure ambazo ukiuliza swala lolote kuhusiana na kodi utajibiwa, ikiwa ni raia wa kawaida, ikiwa ni mwanafunzi, ikiwa unataka kuanzisha biashara ama uwekezaji. Tunawakaribisha sana kutumia hizi namba zetu za simu za bure ambao unapiga kwa mtandao wowote tu. Lakini pia tuna namba ya WhatsApp. Hii namba ya WhatsApp ya TRA ambayo unaweza ukapiga, ukatuma message zako masaa 24 na ukajibiwa, sababu kuna maafisa wetu ambao wapo pale wana deal na hivyo na hayo maswala kila wakati, na viongozi wetu wanaangalia kuna mtu yote ambaye kaulizwa swala hajajibiwa mpaka sasa hivi ni masaa mangapi.
Okay.
Kwa kweli tumo katika kuboresha zile huduma zetu na tunakuwa karibu sana na hawa walipa kodi. Kwa maana hiyo tunawakaribisha kama walipa kodi ama raia wote kwa ujumla wafike katika ofisi zetu ama kutumia hizo huduma zetu mbalimbali ili kuweza kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali. Mtu asikae na tatizo akakaa tu kwa bwana wewe mimi siendi ama nimekadiriwa kodi kubwa mimi siendi, akalalamika huko pembeni. Sisi tunapokea maoni, malalamiko, maswali na tunayafanyia kazi. Na kwa kweli kama TRA ni ofisi zetu sote.
Okay.
Ni ofisi za maofisa wanakusanya kodi, wanasimamia kodi na mlipa kodi, kwa sababu sisi bila wao zile ofisi zitakuwa hazina maana. Kwa maana hiyo tunawakaribisha waje kwa kutumia hiyo mitandao na hata kufika katika ofisi zetu.
Sawa, bila shaka mtazamaji, mpaka hapo hakuna kitu kigumu nafikiri. Elimu imetoka ya kutosha tu, na nafikiri pia hata Wazanzibari tunaita mazogo mazogo ambao tunakuwa tuko nayo kwenye masuala hususan haya ya ulipaji wa kodi. Natumai leo wengi wetu tutakuwa tumepata elimu ya kutosha. Na natumai pia tutakuwa hata ni mabalozi pia kwa wengine ambao kidogo imekuwa kwao ni changamoto ya ulipaji kodi. Kwa tulivyowasikiliza hapa TRA hakuna jambo gumu, na pia watu uko huru kwa chochote kile, hata kama unahisi unaonewa, basi wao wako tayari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unakaa sawa. Changamoto.
Changamoto zipo ambazo zinatukumba katika utekelezaji wa majukumu yetu. Moja, labda uelewa mdogo wa masuala ya kodi kwa watu. Ni jambo, haya mambo ya kodi haya yanahusisha sheria za hapa na pale. Kwa kuna nyakati zingine watu wanapata ugumu wa kulipa kwa sababu hawaelewi sheria gani au wanatakiwa kulipa kitu gani. Kwa hiyo ndio maana tunafanya shughuli ya kuelimisha mara kwa mara ili kuwakumbusha, kuwahamasisha ili waweze kutekeleza wajibu wao kwa wakati na kwa utaratibu unaotakiwa kisheria. Kwa hiyo hilo ni changamoto moja. Lakini changamoto nyingine tulionayo labda kama masuala ambayo yanajitokeza hapa kwa upande wa Zanzibar, kuna masuala ya ZRB na upande wa TRA, kwa nini kuwepo na taasisi mbili, lakini tunaendelea kufafanua ili watu waelewe kwamba ni sehemu tu ya utaratibu wa ukusanyaji wa mapato ambao umewekwa kwa ajili ya watu waweze kulipa kodi. Lakini jambo lingine ambalo linakuwa changamoto ambayo zinatukumba zingine ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara kutotoa taarifa pale wanapokuwa wamekumbwa na changamoto, wanataka kufunga biashara. Mwisho wake anajikuta anakuja baada ya miaka mitatu anakuta kodi imelimbikizwa, lakini sasa tuna taarifa kwamba yeye alifunga, tunafikiri anafanya biashara lakini hajajitokeza. Lakini jambo lingine, watu wengine kutojitokeza kuja kujisajili.
Na hilo kidogo inaleta changamoto kwa sababu wale wanaolipa kwa uaminifu wanaona mimi nalipa, alafu huyu jirani yangu anafanya biashara inafanana na mimi, yeye halipi kodi. Kwa hiyo ina maana anaweza hata akashusha bei, mimi na akanitoa kwenye soko. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Lakini wakati ule hiyo pesa inayopatikana kwenye kodi ikienda kutengeneza miundombinu, huduma za jamii, huwezi kumbagua kwa sababu mimi ndio nimelipa, mimi nitumie, huyu asitumie. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto na wakatisha wengine tamaa. Lakini kwa ujumla niseme kwamba changamoto hizo zipo, lakini tunakabiliana nazo kwa ushirika, kwa pamoja na hao walipa kodi na taasisi zingine za serikali, ili tuweze kwenda pamoja, kila mmoja alipe kodi inayostahili, lakini vile vile serikali ipate kuweza kuwahudumia vizuri zaidi.
Tuhitimishe sasa madam kwa haya yote ambayo tuliyoyazungumza kwa siku hii ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mie kama nilivyokwisha kueleza kwamba tumekuja hasa kutoa shukrani kwa walipa kodi kutokana na ushirikiano wao ambao wanautoa katika suala zima la kukusanya mapato ya serikali. Kama TRA tunawashukuru na tunawakaribisha sana katika ofisi zetu za TRA, tushirikiane. Waje waulize maswali, walete malalamiko yao, tukae pamoja tuzungumze ili kila mmoja alipe kodi ambayo anastahiki. TRA ni ofisi zetu, tunawakaribisha waje ili tushirikiane tuweze kulipa kodi.
Sawa. Mtazamaji, bila shaka utakuwa tumekupa muda mwingi sana, umeelewa mambo mengi tu zaidi, na ndio maana tulikuwa tunauliza hapa kwa utuo na tulikuwa tumetoa nafasi ya kutosha tu. Naamini maswali yako mengi sana, lakini off mic hapa nitasema kwa nini maswali mengine hayajaulizwa. Ehe, si tunajua ni kwa nini. Off mic hapa nitakuja off camera nitakuja tutasema.
Labda tu kwa kama wana maswali wanaweza katuma kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo iko saa 24.
Sasa hiyo ndo wanavyotaka hiyo.
Naomba niwatajie tu namba ya WhatsApp iko saa 24 na wataweza kujibiwa. Namba yetu ya WhatsApp ni 0744 233 333. Naomba nirudie 0744 23 33 33.
Sawa, bila shaka message nyingi zitamiminika pia, na hapa kwa bahati mbaya miss calls zilikuwa zinakuwa ziko nyingi, lakini nafikiri ni mwingiliano. Kuna mtu ambaye amekuwa ameshikilia hapo line na miss calls ziko nyingi kama ambavyo mnavyoziona hapa. Naamini kila mtu alikuwa ana swali lake, lakini kwa sababu Mr. Richard ametuahidi kwamba watarudi, watakuwepo tena na tena, na sisi tunaahidi kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kujenga taifa letu hili kwa pamoja. Naamini pia kigugumizi ambacho tulikuwa tuko nacho kuhusiana na TRA pamoja na ZRB, kila kitu kimewekwa wazi hapa leo. Mtazamaji, kupitia Kumepambazuka ya ZCTV. Tunakwenda mapumziko, tukirejea hapa tutakuja kuendelea na mambo mengine kupitia Kumepambazuka. Shukrani sana kwa kuwatizama na kuwasikiliza TRA, lakini pia shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Kumepambazuka ya ZCTV.